Majina yangu ninaitwa Neema Matthew, ni nabii ambao Mungu amenituma, niko Chanika katika kanisa ambalo la Kisima cha Uzima, ndipo ambapo napomtumikia Mungu. Nimewaita siku ya leo, kuna ujumbe ambao nimepewa na Mungu na nimepewa na jumbe mbili kwa taifa na pia hata kwa ajili ya makuhani. Ndio ujumbe ambao Mungu alionipa, akawa ameniambia kuwa nipaze sauti ili niweze kueleza kila ambacho Mungu anachotaka kusema na taifa.
Labda Mungu anataka kusema nini na taifa ambacho wewe umeelekezwa?
Kila ambacho Mungu anataka kusema na taifa, au ujumbe ambao alionituma niweze kuongea na taifa, anasema hivi: mbona ndani ya mioyo yao, badala ya mioyo yao kuelekeza kwa ajili ya Mungu, bali mioyo yao wameelekeza juu ya mwanadamu. Na Mungu anasema hivi, je, mwanadamu anaweza kumwokoa mwanadamu mwenzie? Na je, mwanadamu anaweza kumwinua mwanadamu ye mwenzie? Na anasema yeye ndiye ambaye anao uwezo kumwinua mwanadamu, bali mwanadamu hawezi kumwinua mwanadamu. Na anasema hivi, mbona wanalalamika na ndani ya mioyo yao wamejaa manunguniko? Na anasema hivi, Mungu yeye humweka mtu kwenye kiti cha ufalme yule ambaye amtakaye, na tena yeye huweza kumshusha mtu yule ambaye anayetaka kumshusha. Mbona sasa wamejaa manunguniko, wamejaa malalamiko? Mbona utukufu wa Mungu wameuuza, badala ya kumpa Mungu utukufu wamempa utukufu mwanadamu?
Sasa kutokana na ujumbe huo, ukiwa kama mtumishi wa Mungu na ujumbe huo umepitia kwako, labda pengine sasa una lipi la kuliambia taifa kuhusiana na huo ujumbe ambao huo umeupokea kufikishia taifa?
Kwa sababu wakati ambao Mungu alipoendelea kuongea na mimi, aliongea na mimi masaa mengi sana. Tuseme aliongea usiku mzima na hata kuliko kucha, kuanzia asubuhi mpaka usiku unaendelea, wa pili akaendelea tokea jana akaendelea kuongea na mimi. Na mimi nikawa ninakataa, nasema Mungu nitafanyaje sasa ili kuweza kusema kile ambacho unachoniambia? Yeye akananiambia paza sauti, sema. Ambacho Mungu nikamuuliza, je, kuna kitu gani kinachoendelea? Alichoniambia hivi, akasema hivi, yeye humrehemu yule ambaye amtakaye. Kwa Mungu anachohitaji nyoyo ya watu waache kuweka tumaini kwa rais, waache maneno ambayo wanaoinua kwa ajili ya kiongozi, bali mioyo yao waielekeze kwa Mungu ambaye aliyowaumba. Yeye ndiye ambaye aliyoshika hatima yao ya maisha yao, bali rais hajashika hatima yao. Yeye Mungu wakimgeukia mioyo yao wakamwangalia yeye, yeye ndiye ambaye anaweza kuwainua, yeye ndiye ambaye anaweza kuwabariki, bali mwanadamu hawezi kumwinua mwanadamu mwingine. Na wasinungunike kuhusu mbona huyu rais, mbona anafanya hivi. Wao wamlilie Mungu tu. Mungu ndio msaada, ndiye atakayewasaidia, sio mwanadamu. Na kunapoonekana kama kuna tatizo, waache kunungunika. Mungu amekasirika, kwa sababu wanasema kuwa utukufu wanampa mwanadamu, nafasi ambapo Mungu anatakikana aweze kusimama, hawampi nafasi Mungu aweze kusimama, bali maisha yao au macho yao wameelekeza juu ya mwanadamu. Kwa hiyo ambacho Mungu nilichomuuliza, aliniambia mpaka kwenye ile sura ambayo Waebrania kuanzia ile 10, ndio Mungu tusoma yote. Kwa hiyo inatakikana watu tubadilike, watu tusielekeze kuhusu mioyo yetu kuhusu mwanadamu, na yeye yule ni mwanadamu, anahitaji maombi yako, anahitaji msaada kwa mtu. Yeye hawezi kukuinua, yeye hawezi kukusaidia chochote, lakini kama taifa tukasimama, mioyo yetu tukamwelekezea Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua majira. Kwa sababu Mungu alisema hivi, Anasema hatujui, hawajui majira. Asema nani ambaye anayejua majira yangu? Kwa unaweza ukaona pambano unasema rais ndiye anayefanya hivi, kumbe ni nyakati ambazo Mungu ameziachia. Unaweza ukasema mbona mambo magumu, lakini yule rais hawezi kukusababishia urahisi wa maisha yako wewe. Lakini Mungu aliyokuumba ndiye ambaye anaweza kusababisha haya ambayo unaona kuwa ni magumu, akarekebisha majira ambayo yapo, akaleta sasa amani ndani ya nini? Ya nchi, akaachilia baraka.
Labda pengine sasa kutokana na haya manunguniko ambayo yapo, nyinyi viongozi wa dini mna nafasi gani, mna wito gani sasa kwa taifa?
Na Mungu amenituma tena kuhusu makuhani. Amenituma kwa taifa na akanipa ujumbe kuhusu makuhani. Kwa na kuhusu makuhani Mungu anasema hivi: je, yeye hawezi kuokoa? Je, yeye hawezi kuponya? Je, yeye hawezi kuinua? Je, yeye hawezi kumheshimisha mtu? Na anasema hivi, mbona badala ya kunena neno lake wananena maneno ya watu? Anasema hivi, nabii ambaye aliyokuwa na neno na anene neno, nabii aliyokuwa na ndoto na anene ndoto zake. Anasema je, mbona anapookoa na anapoponya wanasema makuhani kuwa sio Mungu anayeponya? Anawauliza swali makuhani, je, yeye ni dhaifu? Je, yeye hana nguvu za kuponya? Je, yeye hana nguvu ambazo za kuinua? Je, yeye Mungu hana uwezo wa kuweza kufanya mambo makubwa? Mbona badala kumpa yeye utukufu, utukufu mnampa shetani? Kila akiokoa, kila akiponya, mnasema kuwa shetani ndiye ambaye anayeponya, sio yeye.
Wito wako sasa hapa, viongozi wa dini wanatakiwa wasimame wapi sasa? Nafasi ya kiongozi wa dini sasa katika kuondoa haya malalamiko, watu kuokoka, wasimfuate shetani. Msimamo hapa wa viongozi wa dini unaotakiwa ni upi? Viongozi wa dini mnatakiwa msimame wapi?
Viongozi wa dini inatakikana tuweze kusimama tuangalie ni wapi ambapo tulipoanguka. Kwa sababu Mungu aliweza kunipa hata neno ambao hilo ambalo la kinabii, Yeremia 10 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi 24. Hiyo inahusiana kuna kuhusu wachungaji na kuhusu wanadamu na kuna kuhusu tena taifa. Hilo ndio ambao neno ambalo la kinabii ambao Mungu aliweza kunipa. Kwa hiyo ambacho kinachotakikana tuweze kuwa na toba ya kweli. Viongozi wa dini wakisimama katika nafasi, hata mambo ya kitaifa, taifa litakuwa liko salama. Lakini viongozi wakijisahau kusimama katika nafasi, haya ndiyo ambayo yanayotokea katika taifa, kwa sababu Mungu anatumia viongozi wake aliyowaweka. Sasa viongozi wanapokuwa wakijisahau, badala ya kumwangalia Mungu, wanaanza kuangalia mambo ya wengine. Hapo ndipo ambapo Mungu anapoulije, je, yeye hana nguvu? Kwa kinachotakikana viongozi, kila kiongozi aangalie ni wapi. Na Mungu anasema kuwa hawajui majira. Anasema kuwa hivi, Danieli alisoma majira na akafunga na kuomba, akajua majira ambayo yaliyokuweko. Kwa nini wao hawajui majira ambayo waliokuwa nayo wakati wa sasa? Kwa kinachotakikana kila mtu arudi kwenye nafasi. Kila mtu akirudi katika nafasi, manake kiongozi wa dini ameshika hatima hata ya nchi. Kwa sababu kama kiongozi wa dini akajisahau, kiukweli ghadhabu ya Mungu ipo juu.
Labda pengine una wito gani sasa katika kusimama katika swala zima la maombi?
Ambacho naweza kusema, kwa sababu nimekwambia Mungu aliongea na mimi tuseme ni siku mbili, tena kwa hasira kali. Kwa hiyo tunaweza kusema kama kuna amani, kiukweli kabisa hakuna amani, huo ndio ukweli. Na Watu wakidharau haya mambo ambayo unaona unasema kuwa mambo magumu, kuna ugumu ambao unaokuja mbele zaidi ya hivi ambavyo unavyoona. Sijui kama mnaelewa. Yaani tunaposema kuwa kuna mambo magumu, kwa sababu Mungu analalamika, anasema kuwa watu nyoyo wameelekeza kwa mwanadamu, wanalalamika, wananungunika. Yaani hawaombi bali wao wananungunika. Kwenye nafasi, kwenye utukufu wa Mungu wanampa nani? Mwanadamu. Na ni kitu ambacho Mungu hapendi. Hakuna kitu ambacho kitaka ugombane na Mungu kwenye sehemu yake umpe utukufu. Ndio maana akatolea mfano kuhusu Nebukadneza. Alimpa utukufu, badala kumpa utukufu Mungu, yeye akachukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Kwa kinachotakikana kwenye sehemu ya Mungu tumwachie Mungu na tuwe na mioyo ya toba ya kweli ya kumrudia Mungu. Tuache kulalamika, tuache kunyosha vidole, kwa sababu Mungu anasema yeye humweka yule mtu ambaye amtakaye. Kwa Mungu ndiye aliyomweka Samia kwenye kiti cha enzi. Kwa hata ulalamike vipi, hata ufanyeje, yeye ndiye ambaye aliyomweka kwa mujibu Mungu anavyosema. Amesema mimi ndiye ambaye nimuwekaye mtu kwenye kiti cha ufalme yule nimtakaye. Kwa hiyo anasema, na tena anasema hivi, mimi ndiye ambaye niwezaye kumshusha yule ambaye nataka kufanyaje? Kumshusha. Kwa hiyo yeye tumwache Mungu yeye mwenyewe. Kama kunaona vitu ambavyo unaweza kulalamika unasema kuwa ni rahisi, kama Mungu anavyosema, kiukweli sio rahisi, ni majira ambayo yapo. Haya ni majira ambayo yaliyoamuliwa na Mungu. Ambacho Mungu anachoniambia nikwambie sasa hivi, huyu rais ataondoka, atamaliza wakati wake, na bado hali itakuwa ni mbaya zaidi na zaidi, maana ni nyakati za mwisho, ni majira yaliyoamuliwa na Mungu.
Kuna